Ya kanda ya Magharibi imetamatika huku ubabe ukishuhudiwa kwenye mechi za mwisho wa msimu. Posta FC walichupa kileleni mwa ligi hiyo baada ya kuwacharaza Matili City mabao 2-1 ugenini. Kwenye debi la Busia lizikutanisha Opet FC dhidi ya Malaba Giants. Mechi hiyo ikigaragazwa katika uga wa shule ya upili ya Father Okodoi. Mechi hiyo iliishia sare tasa. Opet wamemaliza katika nafasi ya pili kwa alama 55 japo kwa uchache wa mabao dhidi ya Posta. Malaba Giants walikamilisha usanjari huo katika nafasi ya tatu kwa alama 53, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na Nakoba ambao vilevile wana alama 53 japo kwa uchache wa mabao.
Chunga huyo mtu wa kuanguka anguka. Wametuletea kwa uwanja ya hockey. Ili huyo. Ili huyo. Ken! Wa Ken! Ken! Ili bana. Nini?
Sawa kocha.
Ken, unachukua mbele yako unaangalia. Una argue. Ndio?
Sawa, relax baba.
Mwambie tu argue. Kama kwa argue.
Ken, relax. Ule kipa ule hana afya, wewe utazika nduki ya Ken.
Kana idi kana idi kana hayo. Kana hayo kana hayo keep.
Pura upumue.
Ken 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 shuka shuka. Ken shuka Ken shuka. Ken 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 nduru hapa Ken. Chris, Chris. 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 Eka cheka chini. Pass ball. Naona Ken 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 Maki Ken angalia. Ken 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 endea endea endea. Ken endea. Robert. Go. Robert. Ya hivyo. Onyesha ili onekana. Watila huyo.
Wakuje wakuje.
Ken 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 ingia. Ken ingia Ken ingia. Chris. Ken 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 Fajo Ken.
Kosa jana. Kosa hivyo. Luga hiyo. Ken hiyo, Ken iba.
Second ball, second ball.
Ona amesimama mtu anapanga boli
Twende, twende. Twende. Ingia mbele yake.
Imedunda. Hey.
Sawa, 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 good play. Good play Lamu.
Huyo mtoto huyo.
Kuja, kuja nani? Angalia mtu hapa. Osoro, enda nayo ndani. Enda nayo.
Huyo mtoto huyo. Mimi nimempenda sana kwa media hapo. Ni mzuri. Amepeana ule mbio. Hiyo mpira zake hizo ni kafupi, kanataka kuweka mpira kuvalisha mtu kanzu.
Boli imekakataa.
Imekakataa. Alafu achunge nako kwa box hapo. Leo Felo penye atalala.
Iterep.
Kazuri haka jamaa bwana, ka defender kazuri. Amepeana. Alichelewa.
Osoro, Osoro. Hold ball na uingie nao ndani bwana.
Eh.
Kila kula kila kula.
Msimamizi wa Opet FC Fidelis Opetu akiitoa kauli yake kuwa wamemaliza katika nafasi nzuri, japo ana matumaini ya vijana wake kufanya vizuri kwenye msimu ujao.
Dabi imekuwa ngumu, sio rahisi. Ni mazoezi tu nimefanya sisi tufanye hivi. Timu ngumu, sio wabaya, lakini mazoezi tu. Nimetrain hard sana tangu Monday hadi jana. Tulikuwa tunawangoja, lakini imefanyika tu, ilifaa tuwafunge pia.
Patron ya timu ya Opet FC. Kwa vile leo mechi ya leo imekuwa ngumu sana, lakini vijana wamejitahidi kabisa. Mashabiki pia tumepeana support ya kutosha, na hiyo draw, that was the worst we could have done. Kwa hivyo matarajio yetu ni kuenda Division 2, ambapo tuko tayari, vijana wako sawa, sisi pia tuko sawa kwenda kucheza ligi kuu ya Division 2. It's been not so good, not so bad. Tumekuwa na ups and downs kawaida. So far we are leading the table for the last, tumekuwa top for the first leg, tulikuwa top. Second leg tukakuja number 2 ambapo haikuwa mbaya sana. Tena tuka lead. For the last 5 matches tumekuwa top mpaka hivi leo. Kwanza matarajio yetu tunataka kupita Santos. Tunataka tucheze mpaka tucheze Premier League ya Kenya. Hiyo ndio lengo letu. Kuna talanta mingi. Kitu ilikuwa inasumbua kijana ni hiyo kunurture talent na exposure. Ndio kusudi sasa nikaona ni vyema nianze hiyo Opet FC, ndio niite vijana at least tuwasaidie financially kwa njia zote ili tukuze talanta yao.
Meneja wa Malaba Giants akihakikishia vijana wake kwamba msimu ujao wapo ange kupiga ligi kama walivyofanya msimu huu.
Ni timu ya kanisa. Tumetoka mbali na hawa vijana, tuko na academy, kuna wengine tunawapeleka shule na Cheza vizuri, tumeanza nao tukawaingiza katika county league. Kule county league tukafaulu, tukatoka namba 2. Tumekuja regional, tumecheza. Target yangu ilikuwa ni nipeleke hawa vijana waweze kuingia Div 2. Bado ninajua kuna chances. Vijana wamecheza sawa, game imekuwa sawa, imekuwa disciplined. Tunashukuru pia kwa hii timu nyingine wamecheza. Matokeo hayo, mpira ni hivyo imefika na imekuwa hivyo, na tunashukuru. Target yangu ni kuinua vipawa ya vijana, kuinua vipawa ya vijana, kuwajenga pia spiritually. Kati ya vijana hawa wengi walikuwa vijana ambao wana abuse drugs, lakini tumewatoa hapo through football. Saa hizi wako kanisani na wanacheza mpira. Bado ingawaje hatujafika ile kiwango ambayo tunataka tufike, lakini tunatumaini na tunajua tutaendelea kuwafanyisha vijana mazoezi na tuone KFF ina mpango gani. Haja yetu tunataka tusukume hawa vijana. Target niko nao ni kuwa hapa kutoka Malaba kuwe na timu inaweza toka huku imeenda Division 2, imeenda 1, imeenda NSL, mpaka tunaona hata Premier League timu inacheza kutoka hapo.
Na mpira tunakuanga na vitu tatu, tunakuanga na win, draw and lose. Na tumecheza draw na tuko comfortable na draw kulingana na mechi ya leo. Ilikuwa mechi ngumu pande yetu, pande ya Opet FC pia ilikuwa ngumu, kila mtu alijiandaa kuhusiana na game ya leo. Game ya leo ningewin, nilikuwa naenda number 1. Nikilose nilikuwa narudi mpaka number 3. Kwa hivyo nimecheza draw, itani push mpaka kwa number 3. Nimepeleka Kenya Premier League. Nina kijana mmoja anaitwa Saka Emuria amejoin Ulinzi Stars juzi. Kuna moja anaitwa Dano Muse amejoin Nzoia. Kuna moja anaitwa Matthew Isokul amejoin Vihiga. Kwa hivyo
Na wanne.
moja ni kama nimesahau. Kwa hivyo ni kama player kuna mahali amefika, anakwambia coach ama chairman, wacha nijitafutie mbele. Kwa ajili bado tuko ligi ya chini na mapato iko chini, utabidi urelease aende ajitafutie mbele. But kama tungekuwa tu comfortable, very comfortable, hawa watoto wakitrain wanapata allowances, wakitrain wanapata chakula, Malaba inafika Kenya Premier. Umeona mpira na macho, Malaba inafika Kenya Premier. Kwa ajili tuko chini, inabidi tuwa supply. Lakini nafasi kuingia Division 2 bado nina imani nitapata na nitaingia Division 2. Naamini timu yangu ni vijana ya academy. Hawa watoto nimetoa chini na mpira, hakuna mmoja ametoka kwa klabu nyingine. Wamesoma na mpira, wengine wamesoma Bukembe, wengine wamesoma Kitale St Anthony, wengine wamesoma Kakamega. Ni vijana wa nyumbani, na ukiona venye wanacheza, na vijana wametolewa chini na football.
Ligi ni moja, msimu ni mmoja, kila msimu timu zote zinafanya vizuri. Posta wamecheza msimu huu katika ligi hii ya kanda ya Magharibi sawia na Opetu na Malaba Giants. Wanatarajia kufanya vyema zaidi kwenye ligi ijayo msimu ujao. Fataki za spoti, mie ni kocha bila timu kwa Bawana.